Karibu sasa tutazame kwa upande wa magazeti yaliyotufikia studio kulikoni kwa siku ya leo, ikiwa ni Machi 5, 2016. Nikianza na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari kubwa inasema utumbuaji majipu wa Ikumba Ngorongoro, vigogo watano wote ni wahasibu wakuu, wote wamekumbana hiyo, wengine 15 wahamishwa nyadhifa zao na idara zao, watuhumiwa kufanya ubadhilifu wa mamilioni. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini walimu watano wakamatwa kwa kufanya mapenzi na wanafunzi. Habari inatoka huko mkoani Mwanza. Lakini ukivuruga tunamalizana nawe papo hapo, ni kauli yake Waziri Mkuu Majaliwa. Habari kamili ipo ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Na kuna habari picha hapa inamuonyesha Luteni Jenerali mstaafu Samuel Ndomba akiwa na Luteni Jenerali mstaafu Paul Mela wakiwaongoza maofisa wa jenerali wastaafu wenzao kupita kwa heshima mbele ya vikosi vya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania wakati wa sherehe ya kuwaaga iliyofanyika kwenye viwanja vya kambi ya Abdalla Twalipo ya jijini Dar es Salaam. Ni gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mwanzo. Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, mripuko Kisonge, Masauni aagiza uchunguzi haraka, lakini mtumishi anayeharibu hatahamishwa, ni kauli yake Waziri Mkuu Majaliwa. Na Hamad kushiriki uchaguzi wa marudio. Polisi wanasa silaha za kivita. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti la Zanzibar Leo. Lakini kuna habari picha hapa inamuonyesha mjumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa ambaye pia ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Balozi Seif Ali Iddi, na akiwa ni miongoni mwa watu waliofika eneo la tukio la mlipuko wa bomu uliotokea usiku wa kuamkia jana katika maskani ya Kaka Kisonge kuona hali halisi ya uharibifu ilivyotokea. Ni Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Mtanzania fikra ya kinifu. Habari kubwa inasema Zanzibar sasa jino kwa jino. Ni Maalim Seif anatoa kauli hiyo, atangaza rasmi CUF kuanza kujibu mashambulizi ya adui zake, amlaumu Magufuli kupeleka wanajeshi kuna kutisha raia. Na kuna habari picha inaambatana na habari hiyo pia inasema inamuonyesha katibu mkuu wa CUF na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad akisalimiana na viongozi wa chama hicho waliofika kumpokea katika uwanja wa ndege wa Zanzibar jana. Hiyo ilikuwa akitokea nchini India kwa uchunguzi wa afya yake. Ukiachana na habari hiyo, habari nyingine inasema Ukawa wavamia jiji kwa saa 2, ndivyo linavyosema gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu. Raia Tanzania, gazeti makini kwa watu makini, linasema Chenge amchinja Lowassa, amwandalia Magufuli ripoti maalum kumaliza ndoto zake. Chadema watinga halmashauri ya jiji kujaribu kuokoa jahazi, lakini Maalim Seif arejea kuwahi uchaguzi, mtoto wa Karume ashiriki mapokezi yake. Lakini mauaji ya Dr. Mvungi upelelezi haujakamilika. Inasema upelelezi wa kesi ya mauaji aliyekuwa mjumbe wa tume ya mabadiliko ya katiba nchini Dr. Sengondo Mvungi bado haujakamilika. Ni gazeti Raia Tanzania. Jambo Leo likiwa na habari kubwa hapa inasema Umeya Dar wampa mtihani Magufuli, na ikionyesha eneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, na pia kukiwa na habari picha hapa ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kuna kidokezo pia hapa inasema mtu akiharibu kazi asitarajie uhamisho. Ni Kassim Majaliwa, waziri mkuu, akitoa kauli hiyo. Ni gazeti Jambo Leo, sauti ya jamii. Gazeti huru la kila siku Majira lenyewe habari kubwa inasema Majaliwa akalia kooni ma RC na ma DC, asisitiza kigezo kitakachookoa ajira zao ifikapo Juni, atangaza neema kwa watumishi na msafara wake wapata ajali. Ni habari katika gazeti hili la Majira ambalo pia lina habari ambayo inasema wanawake wahamasishwa kukata minyororo ya umaskini, ikiwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema Majaliwa akumbusha msaafu wa Magufuli. Majaliwa akumbusha msaafu wa Magufuli. Alikuwa akizungumza katika wilaya isiyo na kituo cha polisi cha wilaya, gereza, ofisi za TAKUKURU, mahakama ya wilaya wala benki. Habari hii ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Lakini majenerali 16 wastaafu kwa mpigo JWTZ. Magembe atimua watano Ngorongoro. Ndiyo hapo habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 11 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini bomu lalipuka maskani ya CCM Zanzibar. Ni gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Sauti ya Watu Tanzania Daima, habari kubwa inasema CCM yanuka madeni, walioagiza fulana wasanii wa kampeni za Magufuli wadai mabilioni ya fedha. Lakini habari nyingine inasema kituko cha waziri Na kuna habari picha hapa ambayo inaonyesha Dr. Karina Wangwe akizungumza mbele ya Waziri Jenista Mhagama mara baada ya kuteuliwa kuwa kaimu mkurugenzi wa NSSF. Hiyo ilikuwa ni juzi. Habari picha inaonyesha hivyo. Ukawa watoa siku 7 Umeya Dar. Habari kamili ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini Maalim Seif atua kwa kishindo Zanzibar. Ni gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima. Gazeti Uhuru, gazeti la chama hili linasema majipu 6 yatumbuliwa, watano ni watumishi wa mali asili na utalii, daktari ashushwa cheo kwa uzembe, muuguzi nje, wafanyakazi 15 waponea chupuchupu kutimuliwa. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Wizi mkubwa wabainika soko la Ilala, ambapo serikali imebaini upotevu wa mapato kwenye soko la vyakula la Ilala Boma, Dar es Salaam, ambako zaidi ya asilimia 60 ya ushuru unaokusanywa unadaiwa kuingia kwenye mifuko ya watu binafsi. Lakini Majaliwa atoa siku 13 kwa DC Bariadi. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Daily News, 20 wakalia kutikavu kati wale watumishi wa kreta wa mamlaka hifadhi ya Ngorongoro, ndivyo linavyoandika gazeti hili. Lakini vile vile wanasema makampuni yawekeza zaidi ya shilingi bilioni 45 katika bandari ya Mtwara. Lakini Majaliwa pia awaonya watumishi wa umma, ni gazeti The Daily News linavyoandika katika ukurasa wake wa mwanzo. The Guardian ukurasa wake wa mwanzo unasema ripoti yaonyesha mwanga mpya katika sakata la bandari ya Tanga. Lakini vile vile majenerali 16 wa jeshi la wananchi wa Tanzania waagwa nalipuka Zanzibar, ndivyo linavyoandika gazeti The Guardian katika ukurasa wake wa mwanzo. Tugeuza magazeti haya sasa, tutazame kwa upande wa michezo na burudani, tukianza na gazeti hilo hilo The Guardian inasema timu zinazowakilisha Tanzania katika michuano ya Afrika, Young Africans pamoja na Azam FC kuchuana leo katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kumbuka Yanga yenyewe wanashiriki kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini vile vile Azam wakishiriki kombe la shirikisho. Lakini draw ya FA yazipendelea Yanga na Azam FC, ndivyo linavyoandika gazeti The Guardian katika ukurasa wake wa michezo, ndivyo linavyoandika. Lakini timu ya Ngome yenyewe yafanya vizuri katika michuano ile ya mikono ama handball, ndivyo anavyoandika gazeti la The Guardian kwa upande wa michezo na burudani. Daily News upande wa michezo na burudani, habari kubwa ni ile ile, ni haribu ama tengeneza, ni Azam na Yanga katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, kwamba endapo timu itakayoshinda basi yenyewe itasonga mbele. Na habari nyingine inasema Twiga Stars yashindwa kufanya vyema katika mchezo dhidi ya Zimbabwe kwenye mchezo wa jana. Lakini vile vile inasema kombe la shirikisho lenyewe laweza kupanga, draw ya kombe la shirikisho kwa ajili ya robo finali yaweza kupangwa ikiwa na sintofahamu kadha wa kadha wa kadha. Uhuru upande wa michezo na burudani, Yanga Azamu hapatoshi leo, mechi ya kisasi, vita ya kuwania usukani wa ligi kuu. Lakini serikali kurudisha hadhi ya ngumi ni kauli ya Waziri Nape Nnauye jana wakati akimpongeza Francis Cheka Kaseja kuikosa Simba. Ni katika mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara ambapo Mbeya City itacheza na Simba kesho. Tanzania Daima upande wa michezo na burudani, mwisho wa tambo Azam FC versus Yanga katika mchezo wa leo. Lakini Twiga Stars yajiweka pabaya kufuzu Afrika, kipigo cha Yanga cha ivuruga Simba. Ni habari za michezo Tanzania Daima. Nipashe upande wa michezo na burudani, Yanga Azamu vitani, mechi 15 zilizopita kati ya timu hizo ligi kuu zimeshindwa kumtoa mbabe, kila timu ikishinda mara 5 na kutoka sare mara 5 pia. Lakini Simba imechemka kwa Isihaka, ni TFF wanasema hivyo. Majira upande wa michezo na burudani, habari kubwa ni Yanga au Azam kukaa kileleni leo, lakini Simba yatupwa kwa Coastal, Yanga wapewa Ndanda FC, ni robo fainali kombe la shirikisho. Gazeti Majira upande wa michezo na burudani ndivyo linavyodokeza Jambo Leo upande wa michezo na burudani, Yanga Simba za kwepana FA. Habari nyingine, Azam FC Yanga Titanic, ndivyo linavyoandika hivyo. Lakini Twiga Stars wakosa 300,000, ikianza na mshangao lo, Twiga Stars wakosa 300,000. Ni gazeti Jambo Leo, ni zile ambazo waliahidiwa endapo wakiishinda Zimbabwe, gazeti linavyoandika hivyo Jambo Leo. Lakini Raia Tanzania upande wa michezo na burudani, tiketi za kielektroniki zarejeshwa. Habari kamili ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Raia Tanzania. Masikini Twiga Stars, ndivyo linavyoandika gazeti hili katika habari nyingine upande wa michezo na burudani. Lakini Azam FC Yanga hawa hapa, TFF yatoa ratiba robo fainali FA. Lakini Mtanzania upande wa michezo na burudani, vita ya Yanga Azam FC ubingwa ligi kuu bara, lakini Kaseja kuikosa Simba kesho. Twiga Stars hoi kwa Zimbabwe, Conte anaweza kuwa the special one mpya Chelsea. Hiyo ni kimataifa zaidi, inasema Antonio Conte aweza kuwa special one mpya Chelsea. Na kuna habari ya burudani hapa kwenye sanaa za filamu inasema sijawahi kuolewa na Mike Sangu, ni kauli yake Tea, huyu mwigizaji wa filamu Tanzania. Zanzibar Leo upande wa michezo na burudani, marashi ya Pemba yampa jeuri Pluijm, lakini ni katika pambano dhidi ya Azam FC leo. Pili amzuia Kaseja kuivaa Simba. Simba Yanga Azam za tenganishwa kombe la TFF, ndivyo linavyoandika gazeti la Zanzibar Leo upande wa michezo na burudani. Habari Leo upande wa michezo na burudani, habari kubwa ni ile ile ya ligi kuu soka Tanzania bara, Yanga Azam hapatoshi leo, lakini vile vile dada zake Ngoma Kamusoko waiduaza Twiga. Ni habari hiyo inahusiana na Twiga Stars, ambapo kuna habari picha hapa inamuonyesha mshambuliaji wa timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars Asha Rashid akimtoka kiungo mshambuliaji wa timu ya taifa ya wanawake ya Zimbabwe Nombule Majika wakati wa mchezo wa kutafuta kufuzu fainali za wanawake Afrika, mchezo uliopigwa pale Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Lakini ukiacha na habari hiyo, inasema ni Simba na Coastal Union, Yanga na Ndanda kombe la FA, ndivyo wanavyoandika gazeti hili la Habari Leo upande wa michezo na burudani. Tukiacha na gazeti hilo, sasa tutazame gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani pekee, gazeti Bingwa lenyewe habari kubwa inasema gemu ya kibabe ni fainali isiyokuwa na taji mezani, ambapo Azam FC watamenyana na Yanga majira ya saa 10 kwa saa za Afrika Mashariki, lakini vile vile ni katika uwanja wa Taifa na kuonyeshwa live kupitia kituo cha Azam 2. Ni habari inayoonyesha, na kuna habari picha hapa ambazo zinaonyesha timu hizo kuwahi kukutana 2015, 2012, 2015, zikianza kuonyesha namna gani ambavyo timu hizo, nakumbuka timu hizo katika msimamo basi zenyewe zinafungana kwa pointi. Lakini habari nyingine nasema Pili Mayanja hakuna kulala, ndivyo anavyoandika gazeti hili katika ukurasa wa mwanzo. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili ni kimataifa zaidi, inasema Valencia yarejea Valencia arejea kuiongeza nguvu Man United. Mchezaji Valencia arejea kuiongezea nguvu Man United. Majanga Cech kukaa nje wiki 4, ni golikipa huyu wa Arsenal. Na kwa gazeti hilo Bingwa ndo tunakamilisha.